Boniface Mwabukusi kama ameonyesha uzalendo wa kuweza kumsapoti Tundu Antipas Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mara baada ya siku ya jana kusema kuhusiana na nia yake ya kuweza kugombea mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa. Ameanza kwa kuandika Mwabukusi kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X, amesema tunahitaji wanasheria wengi zaidi wanaodhabiti kushiriki katika michakato ya kisiasa ndani ya vyama vyao na wakati wakifika nje ya vyama vyao. Kuna kuwa na ushindani wa haki ndani ya vyama vya siasa ni njia ya kuheshimu michakato ya kidemokrasia nje ya vyama. All the best Tundu Lissu, you youth deserve and eat it. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika Wakili Boniface Mwabukusi. Sasa huku kukawa kuna watu ambao wanajibizana na wakili Boniface Mwabukusi. Nikusome komenti zao. Mtu akasema tumieni nafasi hiyo kupambana na CCM kuliko kukimbilia kuua vyama vya siasa. Mwingine anasema TLS ni ya vyama vyote na watu wote. Mwingine anasema kwamba unafikiri ina kiu ya wanasheria ili kuleta mageuzi au umepongeza kama rais wa TLS kwa kuwa wanachama wako wanagombea nafasi katika siasa? Mwabukusi akamwambia haya ni maoni binafsi kwenye X binafsi. Mwingine anasema kwamba Mwabu una chembe chembe kadhaa wa kadha za Tundu Lissu, naamini una inspire pakubwa na ana mchango mkubwa katika taaluma yako, hali yako na dira uitakayo kwenye rule of law na duru za demokrasia nchini. Mwabukusi akamwambia hakuna mtu timamu ambaye atakuwa na inspire na huyu mwamba. Mwingine anasema kwamba niko njiani kaka Mwabukusi, msema all the best, muda ukifika una like nije kukupigia debe. Mwingine anasema kwamba nina imani utakuwa mshauri wa mbele kuungana na vyama vya upinzani tupate zao bora mwakani. Anasema Mwabukusi, naamini katika muungano na harakati za pamoja za upinzani ni kitu mjinga tu anayepuuza umoja wa upinzani. Mwingine anasema hili taifa kwa sasa lina vichwa muhimu viwili tu, Mwabukusi na Tundu Lissu. Mwingine anasema kuna watu wanafanya nijutie kwa nini sikuchagua sheria. Mwingine anasema kaka, unataka kutuambia nini? Ina maana akina Mwabukusi waanze mchakato wa kuchukua fomu. Mwingine anasema kikubwa kinachohitajika katika nchi hii ni katiba mpya, na katiba mpya hailetwi na mabadiliko ya uongozi katika vyama vya siasa. Ni Watanzania wote, lakini kinachochochea ni kikubwa ni TLS. Kwa njia yoyote inaweza kutumika kupitia nyinyi na mkaweza kufanya jambo. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.